Kelly, uko sawa sawa?
Niko bien.
Mbona kama hakuna furaha hivi?
Yaani hamna kitu ambacho kinakata kama uje kuangalia mpira unaifikiria itakuwa ni mechi nzuri. Sio kwamba tunakuja na matokeo, lakini ukisikia Mzizima Dabi ni kati ya mechi ambayo ina ladha. So mfululizo Yanga anamfunga Azam, lakini Azam tayari walishakuwa wameshatuadabisha baadhi ya mechi. Lakini all in all marefari wa Tanzania wanakwaza. Yaani naongea, sijawahi kuwa blame marefari, lakini this time wacha tu niseme ukweli. Kama Tanzania tungekuwa na marefari bora, trust me, timu zote Tanzania zinafanya usajili. Mabingwa asingekuwa Simba na Yanga back to back. Nakwambia Coastal angeshakuwa bingwa kwa sababu si wanasajili, wanacheza vizuri, lakini baada ya matokeo utamsikia msemaji wa timu fulani akilaumu nini, makosa ya nini ya kibinadamu. Utasikia shabiki wa timu fulani akilalamika makosa ya kibinadamu. Kama tungekuwa na marefari wazuri, trust me, huu ni ukweli wa mpira, Simba na Yanga asingekuwa mabingwa back to back. Hata Biashara huko angeshachukua ubingwa kwa sababu timu zote zinafanya usajili.
Yaani kwamba kuna namna hizi klabu zinanufaika na maamuzi ya waamuzi.
Yaani marefari leo hakuwa fair kwenye upande wa Azam, hakuwa fair kwenye upande wa Yanga. Ni kama marefari wote walikuwa wanachezesha mechi walikuwa wanamsikiliza fourth official. Kama huyu wa line 1 huko alikuwa anasubiri fourth official aseme, yeye ndo afanye alichokifanya. Au refa wakati anamsubiri line, lakini line hajui anafanya nini. Kwa hiyo yani hawakuwa fair kwa timu zote mbili. Yaani siongei kwa behalf ya kwa ajili ya Yanga, naongea kwa ajili ya timu zote mbili. Yaani leo mechi ya leo ilikuwa ni mechi ambayo kila Mtanzania anatamani kuiona. Hata tukiacha ule uhasama wa Simba na Yanga, lakini hakuna mechi nzuri ambayo leo imeshuhudiwa. Ni mechi ambayo haikuwa nzuri kabisa.
Kiufupi, marefali mechi imewapalia.
Yaani Tanzania marefari hatuna, at least tuchukue hata marefari wa nje labda kwenye hizi big games. Lakini acha mbali na big games, timu za kati pia zinanyongwa sana na marefari. Yaani tusiongelee kuifavor Yanga au Simba. Timu za kati zina favor sana, zinaumizwa sana na marefari. Lakini imekuwa ni kitu ambacho hakibadiliki. Ikija kuchezwa mechi kubwa ndo utakuta watu wanalalamika marefari. Kafuatilie mechi nyingi, watu wananyongwa. Angalia mechi za KMC, angalia mechi za TRA, lakini timu ambazo zinafanya nini? Zinafanya usajili, zinatumia gharama kubwa. Kama hawa marefari wanaingia kwa maelekezo kutoka kwa watu fulani, basi tukiri kwamba ligi yetu haina waamuzi bora. Yaani tukiri hicho kitu. Kama tungekuwa na waamuzi bora, narudia, Simba na Yanga asingekuwa mabingwa back to back. Timu ngapi zinafanya usajili? Zinafanya usajili vizuri. Timu ngapi zinaingia gharama kufanya usajili wa foreigners? Lakini sasa hivi nikikwambia unitajie bingwa msimu huu utaniambia nani? Simba au nani? Timu zingine hazijafanya usajili. Kwa nini tunaongelea hivyo? Tunajua yaani kuna saikolojia tumejengewa ni Simba au Yanga. Tukija kureview mechi ni makosa ya kibinadamu always. Yaani ni makosa ya kibinadamu mpaka imekuwa ni too much.
Na kama isingekuwa hayo makosa ya kibinadamu leo hii kwa waamuzi, pengine Yanga alistahili kushinda hii mechi.
Wote yoyote ambaye amecheza alitakiwa kupata goli, lakini all in all wote tumecheza vizuri.
Kwa upande wako sasa,
Ukiangalia Azam alikuwa anafika ana press vizuri, lakini ukiangalia kwenye box amekuja kuclear ni Diarra. Ukiangalia Yanga wamecheza vizuri, kuna last penalty ilichezwa pale, lakini wote hawakuona. Kuna offside zimechezwa kwa upande wa Yanga na Azam, lakini hazijaonekana, afu zingine zimeonekana ni za uongo. Mimi narudia, hao wanaotengeneza wakufunzi wa marefari na wao warudi darasani. So wanajiita wakufunzi na wao warudi darasani wakafundishwe. Tanzania hatuna marefa. Timu kibao zinafanya usajili. Kwa nini sasa hivi hata mtoto mdogo ukimuuliza Simba, ukimuuliza sasa hivi nani anakuja kuwa bingwa, atakwambia Simba au Yanga. Kwa nini hatajwi Azam? Kwa nini hatajwi Tabora? Kuna favor ya marefari kama alivyosema Sugu tu marefari.
Gepu linapungua Kelly, kama alivyosema.
Ndo mpira kama alivyosema Sugu ndo marefari.
Sawa sawa. Gepu linapungua la points na mtani wenu Simba. Hii inawapa pressure mashabiki, eh?
Kwa mimi hainipi pressure kwa sababu nikiangalia mechi zilizobaki, what I believe bench la ufundi kila siku ana learn, kila siku anajifunza makosa, na ili uendelee lazima ukubali makosa. Kwa hiyo naamini mechi zilizobaki tutafanya vizuri. Mechi inayofuata tunaenda kucheza Arusha dhidi ya TRA. Hatujui kama, kwa sababu ratiba inasema ni Arusha, lakini tunaona juzi mvua imenyesha, Lastborn kabebwa. Kwa hiyo hatujui, lakini ninachokiamini sisi tutacheza mechi zetu. Baada ya mechi kuisha tutajua nani bingwa, lakini marefari na wakufunzi wao kama alivyosema Sugu.